Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Naam, tunaendelea na darsa yetu ya nahwu ya kitabu hichi Al-Asas fi Ta'lim an-Nahwi. Leo tupo katika darsa nambari 8. Ad-darsu thaminu, somo la 8, taqsimu al-ismi, kuligawanya jina, ila mudhakkarin, kwenda katika jinsia ya kiume, wa muannathin, na jinsia ya kike. Yanqasimu al-ismu, linagawanyika jina, bi'tibari nau'ihi, kwa kuzingatia aina yake, ila qismain, katika vigawanyo viwili, mudhakkarin, jinsia ya kiume, wa muannathin, na jinsia ya kike. Almudhakkaru ma dalla ala dhukuri minan nas wal hayawani wal jamad. Anafafanua maana ya almudhakkar. Almudhakkar, jinsia ya kiume, ma dalla ni ile ambayo iliyojulisha, ala dhukuri minan nas, wanaume katika watu. Ma dalla, ile ambayo iliyojulisha, ala dhukuri minan nas, wanaume katika watu, wal hayawan, na wanyama, wal jamadi, na vitu vikavu visivyo na roho. Mithlu, mfano, rajulin, neno rajul, mtu, wa jamalin, na jamal, ngamia, wa masjidin, na masjid, msikiti. Alamatuhu, alama yake, alama ya kufahamu mudhakkar, an yasiha, kusihi au ni kusihi, an yushara ilaihi bihadha, kuashiriwa kwayo kwa hadha. An yasiha ni kusihi, an yushara ilaihi, kuashiriwa kwayo, bihadha, kwa hadha. Bimaana tukiona jina limeashiriwa kwa hadha, basi hilo ni la mudhakkar, la jinsia ya kiume. Taqul, unasema, hadha rajulun, huyu ni mtu mwanaume, wa hadha jamalun, na huyu ni ngamia, wa hadha masjidun, na huyu ni msikiti. Kwa masjid ni katika jamadi, vitu ambavyo sio vikavu vile asili yake kutokuwa na roho. Wal muannath, na jinsia ya kike, ma dalla ala al-inath minan nas, ile ambayo iliyojulisha juu ya uke au juu ya wanawake katika watu. Ma dalla, ile ambayo iliyojulisha, ala al-inath minan nas, juu ya wanawake katika watu au juu ya uke katika watu. Wal hayawani, na wanyama, wal jamadi, na vitu vikavu vile asili yake sio na roho, kama vile mti, nyumba, wa ghairu dhalik. Mithlu, mfano, imraatin, mwanamke, naqatin, ngamia, naqatin ni ngamia jike, jamal ndo na ngamia dume, shajaratin, mti. Alamatuhu, alama yake, an yasiha, ni kusihi, an yushara ilaihi bihadhihi, kuashiriwa kwayo kwa hadhihi. Kwa tukiona jina limeashiriwa kwa hadhihi, tujue jina hilo ni la muannath, la jinsia ya kike. Likiashiriwa kwa hadha ni la jinsia ya kiume, likiashiriwa kwa hadhihi ni la jinsia ya kike. Taqul, unasema, hadhihi imra'atun, huyu ni mwanamke, wa hadhihi naqatun, na huyu ni ngamia, wa hadhihi shajaratun, na huu ni mti. Kwa haya majina yote na mfano wa majina haya yakiashiriwa kwa hadhihi, basi hilo jina litakuwa ni la jinsia ya kike. Mulahadhatun, angalizo. Al-asma'ul muannatha, majina ya jinsia ya kike, ghaliban, sana sana au mara nyingi, takunu muntahiyatan, yanakuwa ni yenye kuishilizia, bitai taanithin, kwa taa ya uke, marbutatin, iliyofungwa. Taa marbuta, ile taa ambayo iliyofungwa ambayo inachorwa hivi kama sifuri, ndio inaitwa taa marbuta. Wanastakhdim ataa almarbuta, na tunaitumia taa ya marbuta, ile taa iliyofungwa ambayo inaandikwa kama sifuri, litahwili alasma, kwa ajili ya kuyabadilisha majina, min mudhakkarin, kutoka katika jinsia ya kiume, ila muannathin, kuelekea katika jinsia ya kike. Bimaana tukitaka tulitoe jina kutoka katika jinsia ya kiume kuelekea katika jinsia ya kike, kule mwisho tunaongezea taa marbuta. Mathalan Mfano nasema muallimun, mwalimu. Hili ni jina la jinsia ya kiume. Kwa hiyo tunataka tulitoe katika jinsia ya kiume tulipeleke katika jinsia ya kike. Kwa hiyo gharama yetu tunaongezea ta marbuta huku mwisho, tunasema muallimatun, mwalimu wa kike, kwa kuongezea hii ta marbuta, ta iliyofungwa hii ambayo inaandikwa hivi kama sifuri, alafu zinawekwa nukta mbili juu, ndio inaitwa taul marbuta. Amthilatu almudhakkar, mifano ya jinsia ya kiume: Ahmad, Ahmad, abi, baba yangu, akhi, kaka yangu, muallimun, mwalimu, babun, mlango, kitabun, kitabu, yaumun, siku, hirrun, paka, asadun, simba, qamarun, mwezi, rasun, kichwa, anfun, pua, famun, mdomo. Amthilatu almuannath, mifano ya jinsia ya kike: Fatimatu, Fatima, ummi, mama yangu, ukhti, dada yangu, muallimatun, muallimatun mwalimu, japo imeandikwa muallama, ibidi muallima bikasri lam, kwa kuitia kasra lam, japo ukifasiri hata muallama inakuwa ina maana muallamatun, mwenye kufunzwa, lakini hapo makusudi ni muallima, kwa tunaitia kasra hii la muallimatun mwalimu. Na nafidhatun dirisha, hirratun paka, samaun mbingu, ardhun ardhi, shamsun jua, yadun mkono, rijlun mguu, udhunun sikio, ainun jicho. Naqul, taqul unasema, naam, taqul unasema, jaa Ahmadu, amekuja Ahmad, wa huwa nashitun, na hali yeye ni mchangamfu. Wajaat Fatimatu, na amekuja Fatima, wa hiya nashitatun, na hali yeye ni mchangamfu. Naam, insha Allah taala tutaishia hapa, tutakuja kuendelea katika darsa ijayo. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.